69 Media exclusive update.
Kama wachezaji tunajisikia vibaya kutokana na sio matarajio yetu, ni hatukupanga hivi, lakini mimi naamini tutajipanga vyema kutokana tuna benchi la ufundi jipya, kwa hiyo natumaini watalifanyia kazi na wameona pale tulipoteleza, kwa hiyo tutajipanga, tutarudi katika ubora wetu.
Hii kama kwa sababu watu wengi sana walikuwa na matumaini makubwa sana ninyi kufanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na haijaenda hivyo kwa mchezaji mmoja mmoja, mnaongea nini mkiwa kwenye session ya mazoezi?
Kwanza cha kwanza kinachotuhukumu ni ubora ambao tulikuwa nao kwa msimu uliopita, ndo watu wanatutafsiri hivyo, na sisi kama wachezaji tunajua tulipokosea. Kwa hiyo matumaini yetu ni kujipanga upya kwa hali na mali, kutokana na tuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu. Kwa hiyo tutajipanga, tutashirikiana nao na tumaini tutarudi katika ubora wetu wa msimu uliopita.
Game ya juzi dhidi ya Pamba United imezua taharuki kidogo, manake kuna baadhi ya clear watu wanasema kama misunderstanding, mwalimu ile mechi kama ilimzidia hivi. Nyie baada ya kutoka kwenye ile game na kuangalia ile video ya marudio, wewe kama mchezaji pale ulijifunza nini?
Kwanza tuweze kumhukumu mwalimu moja kwa moja kutokana na mwalimu ni mtu ambaye ametrain na timu karibia wiki moja na ametrain na timu kutoka, na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye kikosi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa hakuwa labda na kikosi chake kamili. Kwa hatuwezi kumhukumu moja kwa moja, lakini kikubwa kwa sasa hivi wachezaji wote wameshaenea. Kwa hiyo mwalimu atarudi uwanjani katika uwanja wa mazoezi atalifanyia kazi na tutaendelea kufanya vizuri.
Hivi ugumu uko sehemu gani kucheza game kubwa ambazo zina pressure?
Ugumu upo kutokana na kila mchezaji ana namna yake ambayo anaipokea mechi. Kuna wachezaji ambao hawawezi kucheza kwenye pressure kubwa na kuna wachezaji ambao wanaweza kucheza katika pressure ya hali yoyote. Kwa hiyo inapotokea situation kama hiyo ya kucheza kwenye pressure kubwa, wote tunatakiwa tuwe kitu kimoja kuweza kuwapush wale wengine ambao hawawezi kucheza kwenye pressure kubwa ili tuweze kuwa kitu kimoja.
Miongoni mwa fullback ambao mnatajwa vizuri sana, wewe ni miongoni mwa fullback ambao mnatajwa vizuri sana Tanzania hapa MSINDO. Hii kama wewe inakujengea kitu gani kuelekea kwenye tasnia yako ya soka?
Kwanza ni kitu kikubwa sana kwangu na hii inanifanya mimi niendelee kupambana zaidi ili nizidi kujiaminisha kwa watu. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa na nashukuru kwa hiyo, ni kupambana zaidi ili niweze kuwa bora zaidi.
Kuna ugumu kucheza na wachezaji wa kigeni?
Ugumu unakuja kwenye lugha. Sidhani kama kuna ugumu kutokana na kitu kingine, labda tu mwanzoni mwanzoni kunakuwa ni baadhi ya mifumo kuelewana, kwa sababu kila mwalimu anapokuja anakuja na mfumo wake, na kila mchezaji, kuna wachezaji wengine kuna mfumo fulani wanakuwa na fit, fit, kuna mfumo fulani wanakuwa fit. Kwa hiyo ugumu unakuwa kwenye kipande hiko.
Kuna clip moja ilitambaa sana, alikuwa anacheza singeli kule kwenye game dhidi kwenye mechi ya kimataifa kule, kwa anacheza singeli Gine kule. Hii singeli kidogo, hebu tuambie siri. Naona kama unaenda hivi.
Ya, mi kitu kimoja hapo ambacho nakiweza ni kucheza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni furaha baada ya kupata matokeo ya ugenini. Unajua ni sio kitu kidogo, ingine ni timu kubwa. Tulipambana kama wachezaji tukapata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni part ya furaha yetu.
Hivi wewe na Mohamed Hussein kuna combination yoyote nje ya pitch ya uwanja? Maanake mnaonekana kama style zote mnaenda kama watoto wa buza hivi.
Amna, mimi naamini ule ni mziki wa singeli. Kwa hiyo mziki wa singeli unakuwa ni una step zake. Naamini Mohamed yeye ni mtu ambaye naye anasikiliza sana hizo nyimbo, kwa hiyo ndio maana tulikuwa kama tumeendana.
Ongea neno kwa shabiki wa Azam sasa hivi.
Kikubwa ninachoomba mashabiki wa Azam wazidi kusapoti. Najua katika maisha ya mpira ni maisha, kwenye maisha ya kawaida kuna ups and down, na sasa hivi sisi tunapita katika kipindi kigumu, natumaini tutakaa sawa, tutapambana na tutarudi katika ubora wetu. Kwa hiyo kikubwa.
69 Media exclusive update.